Moyo niacheni leo nifurahi. Hivyo ndo namna Mbosso aliimba. Lakini je, ni kazi gani hasa ambazo kiungo hiki muhimu ndani ya mwili wetu kinakuwa nacho? Unajua maajabu yake ni mengi sana, lakini wengi tulikuwa hatuyafahamu. Karibu Bonge la Afya kupitia Simulizi na Sauti, na leo na kufahamisha maajabu mengi ya kustaajabisha kuhusiana na moyo wako. Kwanza kabisa fahamu tu kwamba moyo wako una ukubwa sawa na ngumi yako. Yaani ukikunja ile ngumi yako kama unataka kumpiga mtu hivi, hiyo ndio ukubwa wa moyo wako. Na ukiangalia kwenye picha nyingi ambazo zinaonesha moyo ukiwa kama umepasuliwa hivi, unaonekana kwa ndani, upande wa kushoto wa moyo huwa ndio sehemu ambapo moyo unapokea damu kutoka sehemu mbalimbali za mwili na kisha unaisukuma ile damu kwenda kwenye mapafu kwa ajili ya kusafishwa. Na upande wa kulia ni pale ambapo moyo unapokea damu sasa kutoka kwenye mapafu na kusukuma kwenye sehemu mbalimbali za moyo wako. Na hapo ndio inapokuwa inatengeneza lile pigo la moyo tunalolisikia. Ule mdundo wa moyo tunaousikia kwa kitaalamu unaitwa lub-dub, kwamba ni lub-dub, lub-dub, lub-dub. Na inapofanya lub, ile dundo la kwanza, maana yake moyo unapokea damu kutoka sehemu mbalimbali za mwili wako na kuweza kuisukuma kwenda kwenye mapafu kwa ajili ya kusafishwa. Na ile dub ambayo ndo kama pigo la chini ni pale ambapo moyo unapokea sasa damu kutoka kwenye mapafu na kuweza kuisafirisha kwenye sehemu mbalimbali za mwili ikiwa tayari ni damu safi. Kwa hiyo shuhudia moyo wako sasa hivi unavodunda, unafanya lub-dub, lub-dub, labda. Basi kitaalamu ndio mtengenezo wa mapigo yao mawili ambayo ni muhimu sana kwa maisha ya mwili wako. Na hata unapopima pressure, kuna mapigo ya moyo huwa yanaangaliwa unapopima pressure, kuanzia lile pigo la juu kabisa la kwanza unalolisikia mpaka lile pigo la mwisho la chini unalolisikia, na tunapata pressure ikiwa na namba mbili. Kuna namba ya juu na namba ya chini. Utaambiwa labda pressure yako ni 112 kwa 80. Kwa hiyo 112 ni yale mapigo yako ya juu na ile 80 ni pigo lako la chini. Kwa hiyo hayo ni maajabu na tunazidi kuyaangalia hapa kupitia Bonge la Afya, Simulizi na Sauti. Kingine kama ufahamu ni kwamba moyo wako unadunda mara 60 mpaka 100 kwa dakika moja. Yaani ndani ya sekunde 60 moyo wako unatakiwa umedunda kati ya midundo 60 mpaka 100. Na kingine ambacho ufahamu ni kwamba moyo wako unasukuma damu kwenda kilomita 96,560 za mishipa yako ya mwili. Yaani hapa tunasema sasa kama tungeweza kumchana yule binadamu na kuweza kusambaza na kuiunganisha mishipa yote ya damu ambapo moyo unapeleka damu, basi hiyo mishipa inaweza ikasafiri kwenda mpaka kilomita 96,560. Kwa hiyo moyo ujue kabisa unasafirisha damu na kila siku unahakikisha damu inafika katika sehemu zote hizo za mwili wako. Tambua kwamba moyo pia una mfumo wa umeme ambao ndio unafanya moyo wako ufanye kazi. Yaani moyo mpaka unadunda, unafanya kazi, yote ni kutokana na mfumo wa umeme, na mfumo wake wa umeme ni mkubwa. Sasa sio mkubwa mpaka kiasi cha kuweza kuwasha balbu ya taa kama ambavyo magazeti labda yanasema. Hapana, ni mkubwa kwa kiasi kuweza kupima mwilini, kwa maana ule umeme ambao unafanya kazi kwenye moyo unaweza ukapima mwilini. Kama kuna mtu alishawahi kwenda hospitali akapimwa kipimo kinaitwa ECG au EKG, ambapo kuna vitu unawekewa, mitambo fulani unawekewa mwilini, afu baadaye mashine inawashwa inaanza kupima mzunguko wa umeme wa mwili wako. Kwa hiyo hiyo ndio inayotokea sasa kwa upande wa moyo. Huo ndio umeme ambao unapimwa, ambao unatengenezwa kwa moyo. Na huu umeme ndio una kazi ya kuhakikisha moyo wako hausimami na unafanya midundo ambayo iko sahihi. Kukiwa kuna shida, manake utakuwa unapata midundo ambayo sio sahihi ya moyo, au basi moyo wako utakuwa una tatizo, inaashiria kwamba kuna tatizo fulani linaendelea. Kingine ni kwamba moyo wako haupumziki. Kuanzia wiki ya tatu pale tu ambapo mwanamke ameshika ujauzito, mimba ikikua kwa wiki tatu, kuanzia wiki ya tatu tu hapo moyo tayari unaanza kufanya kazi na utadunda hapo mpaka siku ambapo utakuja kupoteza maisha. Maana yake hausimami. Moyo ukisimama maana yake ni hakuna uhai tena. Kwa siku moja mwili unasukuma lita za damu 7570. Hii ni sawa na lita 4.7 mpaka lita 5.7 kwa dakika moja. Kwa hiyo mpaka siku ya masaa 24 inakamilika, moyo wako unakuwa umesukuma damu lita 7570. Kweli ni maajabu, yanastajabisha sana. Na nikukumbushe tu kwamba kwa mara ya kwanza upasuaji wa kuvuna moyo na kuweka moyo wa mtu mwingine ulifanyika mwaka 1967 na ilikuwa ni Afrika hapa hapa. Kwa mara ya kwanza kabisa upasuaji wa moyo ulifanyika Afrika na ilikuwa ni nchi ya Afrika Kusini, na ulifanywa na daktari mmoja alikuwa anafahamika kama Christiaan Barnard, ambao mtu huyo alipobadilishiwa moyo kwa mara ya kwanza, teknolojia kuanza kutumika, basi alikaa nao kwa siku 18 tu.
Kwa hiyo hayo ni maajabu ya moyo wako na umeyafahamu kupitia Bonge la Afya hapa Simulizi na Sauti. Endelea kutufuatilia kwa elimu mbalimbali kuhusiana na afya yako. Wako Festo Ngadaya, wasiliana nami kama una shida yoyote ya afya kupitia 0753787782, nami nitakuitikia na kujibu maswali yako yote. Lakini kama kuna maelekezo ya daktari.